Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwenye himizo letu hii leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi. Ikiwa ni wiki kati, twamshukuru Mungu maana amekuwa Mungu mwema katika hali zote. Karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo, nikiwa basi natumaini kwamba Bwana amezidi kuwa mwema kwako popote pale ulipo. Naam. Ni wakati basi tupate kuendeleza, of course, si kuendeleza bali tuanze msururu mwingine, ukikumbuka kwamba hapo jana tulikuwa tumalizia, tumekuwa katika kitabu cha Mika, tumeongea mengi na hapo jana tukavuka tu mpaka Yeremia, ila tu kuendeleza the same message ambayo tumekuwa nayo, tukaingia katika Yeremia 51 ambapo tulikuwa tunasemezana kwamba God is turning you into a battle axe. Mungu anakubadilisha kuwa battle axe. Kwa hivyo kutumika kama shoka la vita, anasema kwamba anakubadilisha kuwa rungu la vita. Kwa hivyo napoangalia kwamba kuna mambo, kuna venye Mungu anafika mahali anakubadilisha ili akutumie kama chombo tu wakati mwingine. Na hapo jana tulijifunza mengi, tukapata kutambua kwamba anaweza akakubadilisha akatumia kinywa chako, maana ukisoma kwenye Biblia ametupa nguvu, the power of life and death iko katika kinywa chetu. Kwa hivyo Mungu ana makusudi mengi, kuna mambo mengi ambayo anapanga kututumia kwa ajili ya kuweza kuachieve. Kwa hivyo ningependa basi tuweze kuendelea ama tuweze kusonga katika funzo lingine. Tumekaa pale katika kitabu cha Mika kwa muda mrefu, lakini kama basi ulimiss hapo jana, kama ulikosa ujumbe wetu hapo jana, kile ambacho utafanya, enda kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta tu kwenye YouTube, ukitafuta Victor Mandala Himizo utapata ujumbe wetu pale moja kwa moja. Kwa hivyo enenda pale kwenye Victor Mandala Himizo, alafu ama ukitafuta Himizo na Victor Mandala utapata pale ujumbe wetu, na make sure umesubscribe pale. Chini ya video hiyo kuna neno subscribe, ama kwa wale ambao wanatizama sasa hivi, chini hapa kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na itakuwa vema zaidi. Naam, niruhusu tupate kuendelea pale kwa pamoja, ambapo hii leo ningependa tuingie katika andiko lingine hii leo, na moja kwa moja utafungua pamoja nami katika kitabu leo tuenenda katika kile kitabu cha, naam, niruhusu tufungue pale moja kwa moja. Kitabu ni cha Samueli. Of course, niruhusu tusome pale katika kitabu cha Marko, Marko sura 11 mstari wake wa Marko 11, sura yake ya 11 mstari wake wa 12 hadi 14. Kwa hivyo fungua pamoja nami katika kitabu cha Marko ama ukipenda Mark sura yake ya 11 mstari wa 12 hadi 14. Marko Mtakatifu sura yake ikiwa ni ya 11 kuanzia mstari wa 12 hadi 14. Maandiko yanasemaje? Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini mwenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikilia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Na mstari wa 14, akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Naam, ukifika pale nusu tuvuke tu hadi of course mstari huo wa 20 tuende mpaka verse 20. Mstari wa 20 Biblia inasemaje? Anasema, na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Baba Mungu, tunasema asante kwa wema wako, twalihimidi na kulitukuza jina lako, tuombe ukapate kunena nasi na punguzi ili kuongezeka Jehova, kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, nimekumbusha tu pale kwamba hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale na Bwana kutende wema. Hakikisha kwamba umeweza kusubscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Wapo basi utaambiwa sign in ndio hapo. Na kando na hayo, hakikisha kwamba umeweka comment yako pale na tuzidi kwa pamoja. Na kando na hayo pia, kwa yule ambaye basi unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, nambari ya simu iwapo ungependa kusemezana nasi, labda unahitaji la maombi, una swali, una maoni, bila shaka nambari ya simu ya kutumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ya kutumia pale ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo hakikisha kwamba umenenda pale, kama una swali, una maoni na ama vile vile pia ungependa kusupport ministry hii, basi unaruhusiwa pale kwa 0722 24 39 49. Naam. Ni wakati basi tupate kuendelea pale ikiwa basi ni ndani ya himizo letu la siku hii ya leo. Katika Biblia hii ama katika kitabu hiki kifungu hiki ambacho nimesoma, Biblia inaongea kuhusu ilifika wakati Yesu akaona njaa. Kumbe Yesu alikuwa anaona njaa wakati mwingine eh? Kwa hivyo akafika mahali akaona njaa, na alipofika mahali ana njaa, akaenda akaona mti mmoja, akaona huu mti, akaenda pale ili apate tunda la kutuliza njaa aliyokuwa nayo. Na alipoenda kwenye huo mti, Biblia inasema vizuri kwamba akapata hamna tunda hata moja. Na licha kwamba haikuwa season yake, lakini Yesu akaboeka, akaona huu mti alikuwa anatarajia kupata tunda, lakini hajapata tunda. Kwa hivyo kwa sababu hajapata tunda, akafika mahali akaukemea, akaukemea ili ukapate kunyauka. Akasema kwamba kusiwe mtu mwingine yeyote atakayekula tunda katika mti huu. Na kweli of course, wakati aliposema hivyo na of course ana komando nyauke ukauke, wanafunzi wake walikuwa macho, wanaangalia waone nini itafanyika. Na walipoangalia wakaona mti umeendelea tu kuwa sawa. Na hivyo basi wakaendelea, na Yesu akaendelea na shughuli zake. Ukisoma Biblia ni kwamba alienda akaendelea na shughuli, akaenda akapata watu wako pale kwenye hekalu wanafanya biashara pale, akaanza kuwanyorosha viboko. Kwa hivyo akaendelea na shughuli zake kama kawaida, na pasipo kumind kwamba alikuwa amekemea mti na mti wenyewe hujanyauka. Wanafunzi wakashangaa. Na alipoendelea na shughuli, kesho yake alipokuwa akirudi, ndiposa wakiangalia wakapata, kumbe ule mti ulikauka. Wakashangaa, of course wakapigwa na butwa. Ukisoma pale katika mstari wa 20, wakashangaa, kwani ilikuwaje? Maana tuliacha kama mti huo hujakauka. Na napoangalia katika kifungu hiki nikaweza kutambua kitu kimoja kwamba naam, haikufanyika immediately, lakini ilikuja ikafanyika later. Na nikawa natambua kitu kimoja kwamba wakati mwingi kuna mambo ambayo tunatarajia Mungu aweze kututendea, na kuna wakati ambapo anaweza akatendea si vile ambavyo tunatarajia. Wanafunzi walitarajia kwamba huyu ni Yesu, kwa hivyo akicommand tu mti unakauka immediately, lakini haukukauka immediately. Na nikawa natambua katika maisha kwamba kuna vitu ambavyo havitafanyika vile ambavyo natarajia, havitafanyika kwa jinsi ambayo ulitarajia. Walitarajia kwamba vifanyike tu immediately, havikufanyika hivyo. Mungu hatajibu maombi vile ambavyo nataka tu ajibu. Kuna venye amekusudia, maana yeye ni Mungu mweza wa yote. Yeye ni Mungu mwanzo tena mwisho. Yeye ni Mungu ambaye hamna linalomshinda. Kwa hivyo atajibu maombi ndio, lakini sio vile ambavyo natarajia. Wakati mwingine tu unafika mahali unashaiona mtu anasema, naomba Mungu mbariki anko yangu na pesa ila nilipia karo ya shule. Sio kwamba si vile ambavyo natarajia eti ndio kulipia karo ya shule. Hapana. Mungu atafanya vile ambavyo amekusudia. Mungu atafanya kwa njia yake. Kwa hivyo hawa wanafunzi wakangojea, la wakaona huyu Mungu ni kama hii ni kama haitafanyika, lakini kesho yake wakapata ishatendeka. Na hisi kuambia kwamba kuna mtu ambaye ulikuwa unatazamia Mungu akutembelee kwa njia fulani na haja kutembelea kwa njia hiyo. Usifadhaike, usikate tamaa eti kwa sababu Mungu hajakutendea vile ambavyo ulitarajia. Ulitarajia kwamba Mungu atakutendea kupitia kwa uponyaji, hutaenda hospitalini. Kwa hivyo umefika hospitalini unaona ni kama Mungu hatakuponya. Mungu ana uwezo kwamba uende hospitalini, ndio gharama ni juu, lakini alete mtu ambaye atalipa hiyo gharama. Ana uwezo wote. Anaweza akakuponya pasipo matibabu, ama ruhusu ende hospitali kwa sababu huna hela ukapokea uponyaji na pesa ambazo zinahitajika kwa ajili ya hayo matibabu, basi akaleta mtu akalipa. Mungu anaweza akasababisha, ana njia nyingi. Kwa hivyo hata kama hakufanya kwa njia ambayo ulitarajia, usije ukakata tamaa, kwa sababu ana uwezo wa kutenda kwa njia nyingine na nyingine na nyingine tena. Kwa hivyo naongea na mtu ambaye ulikuwa umekata tamaa, umemngojea Bwana kwa njia moja, Mungu hajatenda, mpaka unaona ni kana kwamba Mungu hajakusikia, ni kana kwamba Mungu anakipendeleo, anajibu wengine na hajibu maombi yako. Unaona ni kana kwamba Mungu alikusahau. Hajakusahau. Unajua kuna mtu mmoja alikuwa anafika mahali akasema, angalia ile familia, ni kama wako na kila kitu. Wale hao ndio wamepata makazi, walisoma wakapita mtihani yao vizuri, na hata wakishapata kazi ndoa zao zimefaulu, yani kila kitu wanajenga, wanamaliza, wanafanya kila kitu, wako sawa tu. Unaona wale watoto ni kama hiyo familia ni kama imependelewa sana na Mungu, lakini kama familia yenu haijapendelewa na Mungu. Nikwambie kwamba vile Mungu anavyofanya mambo yake, wakati mwingine sio vile ambavyo twatarajia afanye, wakati mwingine sio vile ambavyo twafikiria ama twadhania kwamba ama twamtaka afanye. Twataka Mungu fanye vitu kwa njia hii, Mungu nijibu maombi kwa njia ya namna hii. Hapana, hakuendi hivyo. Wakati mwingi twafika mahala ambapo twakuwa disappointed hata katika wokovu. Kuna watu sasa hivi hawaendi kanisani, kuna watu sasa hivi waliacha kuhudumu, kuna watu kwa sababu kuna kitu alitarajia Mungu amtendee na Mungu hakutenda. And you know, you can't box God ukamweka kwa kabox fulani ukasema Mungu nataka it's either this way or the highway, yani ni njia hii ama ni hii, it is either point A or point A. Hakuna.
Mungu ana uwezo wote, anaweza kajibu maombi yako. Unajua siku moja kwake ni kama miaka mingapi? Kwa hivyo unapofika mahali unamuingiza, unasema Mungu ujibu hii maombi wiki hii, ama ujibu hii maombi siku hii ya leo, ama Mungu naachana wokovu. Haumtishi Mungu. Amini tu Mungu na uweze kuendelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu unapoangalia pale, mpendwa msikilizaji, alikemea mti huo usiozaa matunda, na baada ya kukemea waliona ishara zake the following day. Kwa kwako kwamba hujaona ishara ya majibu ya maombi yako, si kumaanisha kwamba Mungu hajajibu. Kuna yule ambaye alienda kuomba, akafunga na kuomba. Siku ya kwanza maombi yake yakajibiwa, yakatumwa, lakini aliona majibu ya maombi yake katika siku ya 21 alipokuwa akiomba. Watifa angeacha kuomba, aseme huyu Mungu ni kama hajibu maombi, huyu Mungu ni kama mimi hanisikiangi. Angesema hivyo, je, angepata majibu yake? Hangepata. Kwa hivyo nawe pia just keep on pressing on, endelea tu, shikilia imani, mwamini Mungu, endelea tu kuomba, endelea tu kutenda kile ambacho Bwana ameweka ndani mwako kutenda, na mwisho wake utapata majibu. Kwa hivyo popote pale ulipo, sijui nazungumza nani asubuhi ya leo, nazungumza nani katika siku hii ya leo, ambao ulikuwa unahisi kata tamaa, ulikuwa unahisi kuacha kanisa, unasema Jumapili hata wacha niwachie service online. Unafika mahali unasema hata huyu mchungaji ni kama hanipendi. Unafika mahali unaona ni kama Wakristo wote wako na tabia moja, hawana upendo. Na ni kwa sababu tu Mungu hajakujibu. Ni kwa sababu tu umefika mahali umepatana ndugu mmoja, dada mmoja ambaye ni mwongo, ni mkora. Umeanza kufikiria wadada wote na wandugu wote ni wakora. Si wote wakora. Wacha tumwamini Mungu, wacha tumtumainie Mungu na Mungu atatenda jambo. Kwa hivyo usikate tamaa. Haikufanyika on day one, haijafanyika kwako siku ya kwanza, haijafanyika wakati ambapo ulitazamia Mungu akutendee. Basi haimaanishi kwamba haitafanyika. Inaenda kutendeka. Mungu anaenda kukutendea, Mungu anaenda kupigania. Kwa hivyo popote pale ulipo usikate tamaa. Sio vile ambavyo ulitarajia, Mungu anaweza katenda hata kwa njia zake tu. Kwa hivyo mtazamie tu na atakutenda wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo siku ya leo. Kwa hiyo popote pale ulipo nikukumbushe tu kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni wakati tuweze kutoa sadaka zetu, na hivyo basi kila ambacho ulikuwa unatazamia Bwana kutendea, na imani kwamba atakutendea kwa njia usiyoitarajia. Atakutendea kwa hali ama kwa wakati usiotarajia. Mtazamie tu na atakutendea. Wakati utakuwa tu, yani uko pale unashindwa, ilitendeka lini? How? Nilipona lini? How? Yani kuna vitu ambavyo vitakuwa ni kama mshangao tu kwako, lakini Bwana anaenda kutendea. Bwana anaenda kujibu maombi yako. Kwa hivyo ni wakati tuweze kutoa sadaka zetu. Endelee zaidi hapo kesho, ilikuwa ni utangulizi tu, hapo ndio tutakuwa naendeleza hapo kesho. Kwa hivyo ibada haijakamilika pasipo matoleo. Ni wakati wa sadaka zetu, na popote pale ulipo, iwapo basi unahisi kutoa sadaka yako, nambari ambayo unaweza kutumia, nambari ya M-Pesa ni 0722 24 39 49. Nambari ya kutumia pale ni 0722 24 39 49. Enenda pale na Bwana akutende wema. 0722 24 39 49. Kwa hivyo Bwana awe pamoja na labda ungependa kusupport ministry, ungependa kutoa sadaka shukurani ama kila aina ya matoleo, sadaka nambari ndio hiyo, unaweza ukatumia pale 0722 24 39 49. Au vile vile pia unaweza, mpendwa msikilizaji, kama unahitaji la maombi, una swali au maoni, nambari ambayo unaweza kutumia pale ndio hiyo hiyo tu, labda SMS utume pale WhatsApp, usemezane nami, ndio hiyo 0722 24 39 49. God bless you. Tuadiane tena hapo kesho tukiendeleza zaidi, na kumbuka basi popote pale ulipo hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Bwana akutende wema. VMM, tuadiane kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Bye bye.